Wanasema nitapigiwa kura na mahospitali na mavituo ya afya ninayoyajenga. Mimi ninafahamu katika nchi hii katika kipindi cha miaka 5 tumetengeneza dispensary zaidi ya 1,400. Tumetengeneza vituo vya afya zaidi ya 487. Tumetengeneza hospitali za wilaya zaidi ya 77. Wanaotibiwa mle kwenye hospitali ni Watanzania. Tumeokoa maisha ya wakina mama na watoto ambao pasingekuwa na hospitali zile wasingefaniziwa wengine operation. Tumeokoa maisha yao. Kwa hiyo anaposimama mtu anasema nitapigiwa na hayo majengo ya hospitali, ninyi wafundisheni tarehe 28 kwa kunipigia kura, kwa sababu wanaotibiwa kwenye hospitali humo ni Watanzania. Tunapoleta umeme unawafaidia Watanzania, lakini pia tunatengeneza ajira. Sasa hivi tumetangaza tenda ya kuanza kujenga standard gauge. Ninawaomba wana Mwanza, bila kubagua vyama vyenu, mradi uwe ni Mtanzania. Hiyo ndiyo nafasi pekee ya kupata kazi. Ule mradi wa kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro umeajiri Watanzania zaidi ya 10,000. Nina uhakika kutoka Mwanza kwenda Isaka wataajiriwa Watanzania zaidi ya 10 na kitu elfu. Tumieni hiyo nafasi, na hiyo ndiyo njia pekee ya kutengeneza ajira kwa Watanzania.